Nipashe bwana wewe bwana, tafadhali bwana wewe bwana wewe bwana wewe, utaua vijana bwana wewe.
Mwanga wa jamii. We bwana wewe kaka wacha kwa twende kazi.
Namna hii hatari bwana. Bwana wewe. Sasa Nipashe limeandika homa ya ini tishio.
Na bwana. Mtaalamu bwana ndo amesema.
Bwana, wataalamu wanasema sasa, wanasema baadhi ya dalili. Ukiwa na dalili hizi wewe jiangalie, una homa ya ini.
Ndio. Ehe.
Yamepasuka.
Uchovu, unajihisi mchovu mchovu tu mara kwa mara.
Moja.
Moja hiyo. Kichefuchefu, muda wote unajisikia kichefuchefu hivi.
Hata kama mwanaume.
Sasa hizi kote kote inagonga wewe bana. Mwili kuwa dhaifu, ili kuwa dhaifu dhaifu yani. Yani hoi hoi yani. Goi goi yani. Unaona bwana, homa kali. Unasikia homa zile unasikia ziishi mwili wakati mwingine wa moto joto yani homa.
Aziishi.
Unaona kupoteza hamu ya kula muda, unaona kama appetite hamna yani kabisa inakata yani.
Imekata.
Wewe ushazoea kutoka hapo unaenda kuchukua kuku wako kuchemsha ule.
Wenyewe wanasema appetite loss. Kwa sababu wana lugha yao kui.
Ya kujifariji ile.
Alafu anakwambia kula vitamin C.
Unaona sasa hapo sasa
Wanamalizana hapo.
Bwana apime umaini.
jiangalie. Unaona bwana, kupungua uzito. Ufanye mazoezi wa nini?
Unakata weight.
Au kwenye diet au kwenye nini?
Unakata weight tu. Au homa kali, kichefuchefu, uzito unapungua,
Homa kali, kichefuchefu, uzito unakata ghafla, uli.
uli, unaona sasa maumivu makali ya tumbo upande wa ini.
Wewe kila saa.
Kila wakati tumbo sehemu ya ini.
Tumbo kama aliko sawa. Yaani kwa sababu sehemu ya ini si hatuijui.
Unaona kama sehemu ya ini kwamba maumivu ya kali kwenye tumbo.
Ila wewe elewa tu maumivu makali ya tumbo.
Unasikia.
Jumlisha hiyo. Sikia tumbo lako lielewelewi.
Jumlisha yote. Macho na ngozi kuwa vya njano. Unaona macho kwa njano, ngozi inabadilika
Bwana.
Kama umeiva.
inakuwa jamani.
Unaona kama umeiva hivi.
Yaani kama tai yako hivyo, macho yanakuwa kama tai yako.
Kama tai hivi. Unaona bwana?
Ngozi
Unaanza
Ngozi.
kama umenona hivi.
kama vile umeoga binzari hivi.
Bwana.
Inamelemeta hivi haieleweki kama yani inaendana na season. Asubuhi hivi kama inataka kusinyaa hivi. Mchana kama inataka kumelemeta kama inataka kuvimba hivi unaenda.
Sasa jingine mkojo kuwa mweusi.
Ndio.
Hapo sasa.
Ukienda sasa msalani unaona haja yako ndogo.
Hapo shughuli imeisha hapo. Hiyo ujue mkojo mweusi mimi sijawahi kuona duniani.
Mbona
Kama mimi.
Sasa ukiwa mkojo mweusi ujue hapo sasa ndio nifika mwisho. Wewe sasa
Yaani hiyo, yaani wewe sasa
wewe kiangalia hata nguo usivae, toka hivyo hivyo kama umezaliwa kimbio.
Wai hospitali.
yaani wai hospitali.
Mkojo wa giza.
Homa ya ini tishio na takwimu zinaonyesha hivi.
Haja ndogo yenye rangi ya TV. Mimi sijawahi kuiona.
Nani? Nyeusi.
Mungu atunusuru walai.
Tunusuru.
Tuwahi hospitali.
Sasa wewe Chumvi ungetuambia sasa kisababishi. Au unaonaje?
Uko sahihi ando.
Sasa nilikuwa naona ndio.
Hiyo moja hapa. Sija mtu.
Usikute tunacheza navyo visababishi.
Kumbe hewa.
Unaona bwana.
Kumbe kushikana.
Sasa takwimu za homa ya ini duniani zinaonyesha zaidi ya watu milioni 240 wanaugua.
Wengi sana.
Unaona bwana, Tanzania watu 5 hadi 8 kati ya 100 wanaugua ugonjwa huo,
Wengi.
5%
hususan aina ya B na C. Maana homa ya ini na B na C.
Na C.
Unaona bwana? Sasa bwana wewe.
Haina A.
Sasa bingwa wa magonjwa ya ini na mifumo ya chakula kutoka hospitali ya taifa Muhimbili pale Mloganzila, Dr. Tuzo Liu anasema na alikuwa akibainisha haya katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani ambayo kila mwaka inaadhimishwa Julai 28. Unaona bwana?
jana.
Sasa jana, sasa tovuti ya Umoja wa Mataifa kwenye maadhimisho hayo jana imebainisha kwamba homa ya ini inaua takriban watu 3,500 kila siku licha ya kuwepo kwa kinga na tiba. Yaani kinga na tiba zipo, lakini inaua watu 3,500.
Sasa ngoja.
Hii sio
Ando alikuuliza swali la msingi kabla ya yuko kinga na tiba.
Nini? Nini naleta hii?
Vyanzo vinavyosababisha hiyo. Usikute mwanangu kila siku tunapita katika hivyo
Ndio hicho
Umo.
vyanzo. Visababishi ni nini? Kauliza wewe mzee jamani.
Ndio unaona bwana?
Hebu msikilize mzee mwenzio.
Ni kweli, ni kweli.
Nasababisha nini? Nasababisha homa.
Sasa anasema homa ya ini unaona bwana, homa ya ini manake ile B na C ndio hatari, na maambukizi hukaa muda mrefu mwilini na yenye kuambukiza kwa zaidi, na kwamba duniani takriban watu 650,000 wanapoteza maisha kutokana na homa hiyo. Sasa dalili za homa kama nilivyosema, lakini chanzo sasa.
Mzee sikiliza swali lako.
Nimetulia mimi muda wote nimetulia tu. Wala sina pressure. Yaani niko kimya kabisa.
Kwanza kabla ya chanzo wanasema kuna chanjo.
Hiyo tunajua.
Ah, hiyo najua, twende kwenye chanzo.
Twende kwenye chanjo, Chanzo Cha maana yake chanzo ndio kila kitu bwana.
Kila kitu.
Sasa Watanzania mnakumbushwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa na kula milo sahihi, kwa kuwa magonjwa mengine ya ini yanatokana na matumizi mabaya ya vitu hivyo pamoja na kemikali, yani dawa hizi.
Taratibu.
Dawa na milo sahihi Yani kwa sababu kama unakula dawa na kemikali kali, vitu ambavyo vina kemikali kali.
Ndio chanzo.
Unaona bwana? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinatajwa kwa ndio chanzo.
Kama chanzo.